Guys, my name is Irene Nekesa 31. If you're new here, ni mama yao the best chef venye mnajuanga, mama yao mwenyewe original. Hakuna mama yao Kenya mmoja, Irene Nekesa 31 anakuanga tu mmoja peke yake. So make sure ukipita kwa Irene Nekesa 31, make sure umefinya kitute, umesubscribe to my YouTube channel. So leo mnaniona hapa mtaa nimetulia tu, hakuna kelele, watu wameshaenda ushago, hakuna hata kelele ya mtoto peke yake, yaani hata hausikii nyonde ikipita chu watu wote wameenda Christmas na nyonde. Hey, Wakikuyu ndio wanajua nyonde ni nini. So lakini tutakutana tu Januari. Leo ni date 26, tumekaa kwa mtaa hivi. So nimefikiria nikasema Joshua Simiyu sijui amesema nini juu asubuhi nimeamka akaniambia, "Mam, unakumbuka birthday yangu ni 28?" Nikasema eh, nakumbuka. Akasema oh, okay. So sijui anafikiria nini. Joshua ako na mind tofauti ama anafikiria mamu sijui amesahau. So nataka kwenda kumuuliza yeye amefikiria nini, amepanga nini, labda ako na pesa ya kumpeleka mahali. Juu venye ameniuliza hivyo, nimequestion nikajua, he, huyu mtoto venye ananiuliza hivyo anashindwa, kwani huyu mama hakumbuki hata nikumbushe leo ni 28? But I know very well Joshua my son, birthday yake ni 28 this month, ama tuseme tu kesho peke yake, ama tuseme hii video of course itaingia kesho, so itakuwa ni kesho kutwa ndio birthday yake. So make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31. Alafu Joshua pia ako na handle page yake hapo Instagram, anajiita Joshua Simiyu K. Unajua niliweka K kwa nini? Nilipata jina yake imeshachukuliwa Joshua Simiyu. Instagram haitakangi kushare majina, so unapata Joshua Simiyu alishachukuliwa, ndio nikaweka hiyo K ikakubaliwa. So make sure ukipita hapo pia Instagram, make sure tumfollow ndio aendelee kupata namba. So ni birthday yake kesho. Mm-hmm. Guys, wacha niwaambie, mimi nashukuru Joshua kwa sababu Joshua ni understanding. Najua amejua life yenye tumepitia. Wacha niwaambie life ya Joshua. Naweza sema hivi, Joshua ni mtu mwenye amezaliwa town, Nairobi. Sitaki kuenda story mob, hiyo story ingine ya ABCD mnaelewa, tutaelezea baadaye kuliendaje. So Joshua tukawa tunafanya naye kazi Nairobi, tumefanya naye kazi kwa miaka mingi sana. Sahii ana turn 11 years. It's not easy kufanya kazi na mtoto kwa nyumba. Kila nyumba tulikuwa tunaenda na yeye. Actually tumefanya kwa kila nyumba tulikuwa tunafanya na yeye kazi. Mimi nilianza kufanya na Joshua kazi akiwa 3 months. Yeah, 3 months. So kama ako hapo nyuma najua anasikia. Eh, ama ako kwa nyumba sijui kama amesikia. Nyamaza tu hapo tutaingia. So nimestruggle na Joshua sana. Na saizi anaingia 11 years. Nasema thank you Lord juu nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Si rahisi, si kazi rahisi kufanya kazi ukiwa umemfunga kwa mkongo. Hiyo itakuja tumesema itakuja story ingine kwa nyumba, ama tutakuwa nimekaa chini nikiwaelezea ilikulienda aje, but ilikuwa ni kustruggle sana. So saizi nikisimama hapa nikisema 11 years, aki nafurahia sana, nafurahia sana na naambia Mungu endelea tu kutulinda, kutusingira na damu yako takatifu iliyomwagika kwa msalaba. So leo nataka tu kumuuliza maswali, labda ako na nini, anafurahia aje akifika 11 years. Unajua pia yeye pia amepitia, kuna mambo yenye labda amepitia, anaona he, mama yangu pia kuna yenye alikuwa ameona. So nataka tu nimuulize Joshua, unafeel aje kufikisha 12, 11 years? 12 tutafikisha, mbona hii mdomo inapeleka 12? So guys, tuende kwa nyumba, najua kwa hapo kwa nyumba kwa TV, acha sikia venye tunaongea. So twende tukaone, nika kijana ka cute. Actually nasemanga kuna watu wangu wamesema, watu wengi sana, watu wa social media wamependa mtoto wangu sana, wanasema hey, ni mcute, oh ni nini, ni mhumble, ni mwenye ako na heshima. Nasema thank you so much, nitaendelea kumlea jinsi Mungu anataka, juu lazima pia mtoto umweke katika Katika njia ya Mungu, ndio pia mtoto akue akikuwa mtoto mtiifu wa heshima. So na appreciate sana wenye huwa wananiambia hivyo. Alafu wacha tuende, tusichelewe sana, kwa sababu masaa nayo pia inakimbia sana na kesho siku inafika, so hatutaki tumiss hii video, lazima tuiwatch. Watu waangushie hapo Joshua flowers, waangushie hapo mama yao, waseme, "Hey, congratulations mama, umejaribu sana." Unajua kukuwa single mother is not easy. It's hard time. Juu kila kitu imekuangalia. Kama Januari sasa tunaongojea school fees imetuangalia pale, sijui nini imekuangalia pale, wakifanya yani kila kitu imekuangalia. So na appreciate sana wamama wenye wako huko nje kama ni single mother. Mimi actually hapa Nairobi niko na mmoja. Watu wanaulizanga Diana, Diana atakuja tu, ni mtoto wangu pia na ako home. Hiyo ni story nyingine, nimesema msiulize sana. Unajua mtu mwenye anaelewa, ukiona nikimwambia kwa ushao atashikanisha, lakini hiyo itakuwa story nyingine. Tuko na story mingi tutaongea hapa kwa YouTube ya mama yao Irene Nekesa 31, na utapata kujua Diana ni nani na ako wapi. Utajua hiyo story siku ingine. So kuna watu wako na watoto wengi hapo nje, kuna kama watoto watano, sita na wako single mother. Nasema mama, it's not easy. Wacha Mungu tu awabariki, awainue na familia yao na walee watoto kwa njia ya kimungu pia. Na tunaona kuna wengi wamesucceed hapo nje. Hata mimi comments mingi nimeshapata hapa, mtu anasema, "Irene, don't give up. Wewe kama uko na mmoja, mimi nilikuwa na watatu na sahii mwingine ni engineer, mwingine sijui ni driver wa ndege." So nimepata hizo majibu zote, na pia nawaangushia kofia na saluti, nawaambia thank you so much, congratulations mama, kama uko hapo umefanya hiyo kazi, si kazi rahisi. Na wababa wenye wanaachanga watoto, usiache watoto wateseke, na mwisho wakishafanikiwa mnaanza kurudi ati this is my son, this is my daughter. Kumbuka huko nje watu wamewaangalia macho, wataulizia ulikuwa wapi. So make sure umesubscribe to my YouTube channel Irene Nekesa 31. Wacha tuingie ndani tuangalie anafanya nini. Tuingie sasa, tuingie kwa nyumba. Wow, karibu sana kwa mansion ya Irene Nekesa 31. So, hi Joshua.
Hi.
Uko aje?
Poa.
Na sulioka ukakuwa mrembo venye tu nilitoka nikaenda soko ni hiyo video ya soko na nikarudi nikaenda mahali kwingine. Sasa Joshua amekaa tu hapo ameona mamu sasa alienda soko, acha nimwangalie kwenye alipita. So uko aje baba?
Niko poa.
Uko poa? Mimi ndio kurudi. Hawezi kuniambia karibu mwanangu, mamangu. So Joshua ndio huyo ametulia hapa actually. Actually amekuwa hapa. Unajua nilimdanganya nimeenda soko, kumbe nimefunga mlango, nilikuwa tu hapa nje. So, uko aje?
Niko poa.
Ehe, birthday boy, birthday boy. Birthday is loading.
Yes.
Ehe, unasema birthday yako ni tarehe ngapi?
28 this month.
This month. So Joshua anaturn 11 11 years.
This month.
Ehe, Joshua unaambia watu nini kuhusu birthday yako kufika miaka 11? Unasema aje? Eh? Unaambia aje mafansi wako wenye wanakupenda? Watu wanasemanga wewe ni handsome nini? So unawaambia aje watu wetu? Eh?
Nawapenda sana na pia mimi unifollow na pia sisi pia tuwafollow nyinyi pale mko. Nasema nashukuru kitu yenye nyinyi mnanifanyia, mnanifollow na nawapenda sana guys. Na it's not easy to reach to 11 years. My mother was struggling so hard, but we reached here in big house. We had a TV. Even if it is no birthday gift, but it's still a good life. We thank you all of these things and we love you all.
Oh my goodness, niko nyuma ya kamera nasikia kulia. Ndio maana sikutaka kukuja mbele. Nasikia kama machozi nataka kutoka, but Joshua don't. Yani hiyo yote nimeshaongea, nimewaambia actually tumeshapitia kwa life hard, but watu hawajui. Hiyo ni story ingine nimesema tutakaa chini tuwaongee, alafu at least mtu ajue tumepitia wapi na wapi. Nime appreciate sana ukiunderstand. Joshua nakwambia hananga story mob. Joshua ukishamwambia leo hakuna mkate, nakwambia it's okay.
Ah, si tukunywe chai hivyo, sawa, tunapita. Ama ananiambia, ah, si tuko na ugali hapa tukule. Siku inapita, si Joshua ati anashinda akicomplain aseme ati mama, oh, mkate kama hakuna, hakuna kunywa chai. Yeye kitu yoyote ukimpea, kama hata ni mboga na sukuma, yeye anakula na ana appreciate sana, na nakwambia thank you mom. Anaosha vyombo, unaona nyumba venye iko safi leo, ameshanioshea vyombo iko safi. Lakini sasa ni venye tu wamebrush meno wakaweka hapo nini, hatunaelewa. Vijana ni vijana tu, but tuna appreciate sana. Joshua, karibu mwanangu, thank you so much. Karibu, karibu. So watu wanasemanga Joshua ni mcute. So hey, Joshua ni venye sai sina pesa, lakini next year, next year nitakuspoil, don't worry. So tuambie tu watu wa subscribe to my YouTube channel, please subscribe ni kama mnapenda mama yao Irene Nekesa 31. Guys, tunaambia watu kama huja subscribe to my YouTube channel wafanye nini?
Subscribe.
Wa subscribe please, pita Washare.
Na washare video.
Joshua ananikumbusha washare and then comment. Msikose kucomment. Aki please, please, tunaomba tu at least tufikishe 100K subscribers. So tunaomba tu kwa hii video ya Joshua ya birthday Claude, hata kama tutakata ugali ya Kavakara, tumewakaribisha nyinyi wote, karibu to my son birthday, Joshua Simiyu K. K hiyo ni ya Instagram, msishangae mbona mmeweka Joshua Simiyu K, jina yake ni Joshua Simiyu. So tumeweka tu handle page ya Instagram ni Joshua Simiyu K, mwende mfollow kwa page yake. So ni handsome boy Joshua, sema bye bye alafu tuende.
Bye.
Bye bye, tunawapenda sana. Mwa, mwa. Waendelee tu kuendelea ku nini, Merry Christmas. Si ndio bado Merry Christmas Ijaisha.
Christmas.
Waambie tu Merry Christmas. Tunawapenda tu sana. Mwa.